Tumeguswa sana na msiba mkubwa uliolipata kanisa, kipekee wenzetu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani pale Dar es Salaam, usharika wa Wazo Hill, kwa ajali ile mbaya iliyotokea ambayo imesababisha vifo vya watu waliokufa katika ajali ile. Hii imetusikitisha sana, na hivyo tunatoa pole kipekee kwa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Baba Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, mkuu wetu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, tunampa pole sana kwa msiba ule mkubwa. Na washarika wale wa Wazo Hill, Mchungaji Herman Kiporoza na watumishi wote wa dayosisi wa usharika ule, tunawapa pole sana kwa msiba ule mkubwa. Viongozi wa kwaya hii tumeshirikiana nayo muda mfupi tu uliopita, miezi iliyopita walifika hapa Lushoto, waliimba kwenye cathedral yetu na tulishirikiana nao, hata wakati fulani niliwatembelea katika usharika ule. Na hivyo wale walioitwa mbinguni na wafahamu, tumefahamiana nao, ni waimbaji wazuri, ni watumishi wa Mungu. Mungu aendelee kufariji familia zilizoguswa na msiba ule, familia zile Mungu aweke mkono wake kuendelea kuwafariji. Lakini tukiendelea kuwasihi waendeshaji wa vyombo vya moto kuchukua tahadhari kubwa wanapokuwa barabarani, wamebeba abiria au wanaendesha hata maroli, kuchukua tahadhari kubwa, kwa sababu vyombo hivi, hizi ajali tunazozisikia zinaumiza sana, kupoteza nguvu kazi ya taifa, kupoteza nguvu kazi ya familia. Wazazi waliokuwa wanategemewa sasa hawapo, watoto wanaachwa katika hali mbaya. Kama unaendesha bodaboda, huna sababu ya kukimbilia abiria usiyemfahamu huko mbele. Endesha kwa kulenga huyo abiria uliyembeba humu kwanza. Kama unaendesha basi, huna sababu ya kukimbia, unakimbilia abiria ambao huwafahamu huko mbele, badala ya kuwafikisha hawa salama kwanza, ndipo uendelee na taratibu nyingine. Napenda kusihi sana, na najua serikali yetu inasimamia jambo hili kwa umakini mkubwa, lakini viongozi na watumiaji wa vyombo vya usafiri wajitahidi sana kuongeza umakini ili kuepusha ajali hizi mbaya zinazotokea katika nchi yetu. Na Mungu wa rehema aendelee kutuepushia na majanga haya, na jina lake liendelee kutukuzwa katika utumishi wetu. Amen.